Kwanza kabisa napenda kumshukuru Sheikh Saleh Mninga kwa niaba ya jopo nzima la BAKWATA makao makuu, lakini viongozi wa vyama, kuna viongozi wengine pia wa CRDB, lakini pia kuna viongozi wa serikali, viongozi mbalimbali, na upande wangu Saidi pia nakushukuru sana. Nashukuru pia na viongozi wengine wa kanisa na wajumbe wengine wote na waalikwa pamoja na waliokuja kwenye muhadhara huu wote. Nashukuru sana kwa kuweza kuja hapa, lakini pia nawasalimia tena, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, msimamo huu ulikuwa ni wa upande wangu, mkuu wa kituo Mwanagati, lakini bahati nzuri, mimi naita bahati nzuri kwa sababu kwenye Uislamu tunaambiwa kwamba kila mtu ni mfikishaji na siku ya Kiyama ataulizwa kile alichokifikisha. Kwa hiyo mimi naita bahati nzuri, nimeteuliwa kuja kufikisha kile ambacho nataka nikifikishe. Kwa hiyo afande ameniambia nenda kashirikane na wenzako, ndugu zako, kwa kile ambacho kipo, kisha nifikishie taarifa zangu. Kwa hiyo afande anawasalimia sana sana na anawapenda sana. Awali ya yote sitakuwa mwongeaji wa mambo marefu sana kwa sababu watu washaongea. Yaani nikiangalia hapa kama nimefilisiwa. Mamangu pale kaongea, kuna shehe pale kaongea mambo ya dini vizuri, shehe hapa. Kwa hiyo kila sekta afande pale kaongea mambo pia ya serikali na namna gani uchaguzi unaenda kufanyika. Kwa hiyo sitakuwa mwongeaji sana, japo nitachip in kidogo kwa kile ambacho kimeongelewa kwa muda mfupi, kisha tuweze kukamilisha ile tulilotuleta hapa. Nikianza na swala la kilichotuleta hapa leo ambayo inaeleza kwamba ni kongamano ambayo inahusu na mmomonyoko wa maadili na kuiombea amani nchi yetu. Tukianza na mmomonyoko wa maadili, kwanza kabla ya mmomonyoko wa maadili, sije nikasahau jamani, nchi yetu iko salama. Asije mtu akaja akasema oh, kuna nini sijui kuna nini. Ipo salama, na kwa upande wa serikali tumejipanga vizuri sana. Yaani tumejipanga, kila sekta ya serikali imejipanga, kila sekta ya serikali. Kwa hiyo tuko vizuri, na tarehe 29 wewe mwananchi jiandae, chukua kichinjio chako, nenda kibla, nenda kachinje, alafu baada ya hapo tupate majibu, si ndio hivyo? Tuko salama, hakuna matishio ya amani. Kuna watu tu ambao wanajifurahisha kwenye mtandao na hatuwezi kuwazingatia kwa sababu Tanzania tunajua ni nchi yetu ya amani. Baada ya hapo niweze kueleza kwamba nini maana mnyonyomoko wa maadili. Mnyonyomoko wa maadili ni jamii au familia au nchi kuwa na vile vitu ambavyo vinafanyika tofauti na nini, tofauti na matakwa aidha ya serikali, lakini pia ya kidini, lakini matakwa ya kijamii nzima. Hapo ndipo mnyonyoko wa maadili unakuwa umekuwepo. Kwa hiyo kwa ngazi yetu ya hapa, kitu ambacho ningependa kuwaasa ni kwamba kama walivyosema wasemaji wenzangu kwamba mmomonyoko wa maadili unaanzia nyumbani. Ni kweli unaanzia nyumbani. Sasa tufanye kitu gani nyumbani? Hapo ndipo pa kuzingatia. Wengi wamesema hapa kwamba nini, tuwe na amani nyumbani, tulee familia vizuri, lakini kuna kitu ambacho vitu chip in kwamba ni kitu gani kifanyike kwenye familia. Ni sisi wenyewe baba na mama tuishi katika maisha ya upendo. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Wewe na mme wako au wewe na mke wako ni ngumu sana kukaa bila kugombana. Lakini ukigombana sio kwamba ndo eti ndo ndoa imeisha, hapana. Ukivunja ndoa, fikiria watoto wako watakuwaje. Kwa hiyo tuishi vizuri kwa upendo. Tunajua ukishaishi na mkeo au na mmeo mwaka wa kwanza wa pili, tayari inakuwa kama ndugu yako. Unaweza ukampita mnasalimiana, si mshazoeana. Lakini yule ndo mkeo, yule ndo mmeo, ishini kwa upendo. Mmekosana, mnarekebishana, lakini pia ndo dini inavyotufundisha.
Sio leo unakuwa unaoa huyu au unaolewa na huyu, kesho kutwa na yule. Wewe utaona uko sahihi, lakini shida iko pale kwa watoto. Hao ndio ambao wakishapata chance, baba yake yuko Mbagala, mama yuko Tegeta, alafu mtoto anaishi kwa bibi. Bibi mwenyewe hawezi kumlea vizuri mtoto. Mtoto anarudi saa 8 za usiku au anajipangia, siku nyingine hata haonekani kabisa. Hawezi kuwa kibaka huyo. Sasa kwa kibaka. Ehe. Kwa hiyo sasa ni si wenyewe familia. Jua kwamba je, unapokuwa unavunja familia yako, je, mtoto wako atakuwa katika mazingira gani? Na ndio maana mashehe wangu hapa wameona kwamba sawa, kuna kuvunja familia, watu wanaweza kuvunja familia. Je, mmoja akifariki inakuwaje? Sasa ndio maana mashehe wangu akaona jambo ni jema kuweka nini? Kuweka kituo pale kwa ajili ya kulelea watoto yatima, ili wale ambao wanakuwa hawana pa kwenda basi wanasaidiwa kwa staili gani, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo kupitia hili ambalo umeliona mashehe, na sisi pia wengine ambao tuko pembeni tujitahidi kuwasapoti. Tukishawasapoti wale watoto wote waweze kwenda kwenye maadili mazuri, kesho na kesho kutwa isije ikatokea mtu anasema kwamba mimi nimekuwa kibaka kwa sababu sina mtu wa kunisaidia. Tutakuja kujibu mbele ya nini? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo, tunaendelea kwenye watoto wetu sasa, ambao wao ndio ambao wanakwenda kuwa kwenye mature age, tunaita mature age, na ndio ambao wakishafikia kwenye ule umri wa miaka 17, 18, 19, wanakuwa hata maneno fulani ya wazazi wao wanakuwa hawayazingatii. Hapa ndipo kwenye mtihani. Mimi ningependa kuwaasa kwamba tuwe makini sana kwenye hiki kipindi, kwa sababu kuna zile peer group, yale makundi ambayo wewe unaweza ukajiingiza, unajikuta tayari unapotea moja kwa moja. Jihadhari na hayo makundi. Hapa kuna vijana wengi nawaona. Jihadharini na makundi ambayo unajua mimi rafiki yangu huyu sio mzuri. Haya ndio makundi mabaya, kwa sababu akishakufundisha kitu kibaya, hapo ndipo ambapo unaona potea moja kwa moja. Hata baba yako wala mama yako hautaweza kumsikiliza. Kwa hiyo pia kwa wale vijana ambao tunachipukia, tunaenda kwenye nini? Kwenye utimamu wa akili. Tusichukue kila kitu ambacho kinaelezwa na watu. Kuna mengine hayako sahihi. Turudi kwenye maadili yetu ya dini. Dini inasemaje? Ndipo ambapo tutaenda vizuri. Nadhani naeleweka vizuri mpaka hapo. Tukirudi kwenye mambo ya kihalifu, polisi na magereza na majeshi mengine yote tunajitahidi kupambana na nini, na mambo ya kihalifu, lakini haimaanishi kwamba hili jambo ni la kwetu peke yetu. Tunaomba, tunaomba, tunaomba kila mtu awe nini, awe ni mlinzi wa amani. Kila mtu aweze kuangalia hiki akipo sawa, ripoti sehemu ambayo inatakiwa. Tuna uongozi wetu, ukiangalia hapo wao wote ni viongozi wote hapo. Ripoti, unaweza ukamwona mwenyekiti wa serikali za mtaa ukamwona kwamba huyu siwezi kumwambia hili jambo. Hapana, yeye anajua vitu vingi. Mwambie bwana, yule mtu mimi simuelewi vizuri, mbona kila siku usiku na mwana anapita, alafu hata kazi yake anaifanya haijulikani. Ripoti, kwa sababu asipoiba kwako, yani akiacha kuiba kule, kesho na kesho kutwa atakuja kuiba wapi? Kwako. Kwa hiyo tuwaripoti hawa watu, na sio dhambi, sio dhambi. Dini yetu, kwa mfano dini ya Kiislamu inatuambia kwamba ukiona jambo baya unatakiwa ufanyaje? Kuna mambo matatu ya kuzingatia, si ndio hivyo? Kwanza kabisa unafanyaje? Unalitoa kwa mkono wako, si ndio hivyo? Jambo la pili unakemea, si ndio hivyo? Lakini jambo la mwisho tunaambiwa nini? Unachukia, unakaa kimya. Lakini pia tumeambiwa kwamba ukichukia ni udhaifu, si ndio hivyo? Basi tuzingatie hayo, ili wewe ukiona mambo mabaya yanatokea, julisha kwa uongozi, ili tuishi kwenye jamii ambayo ni salama. Sijui naeleweka? Hapa nasikia kuna watu hawanielewi kwa sababu na jezi ya Yanga leo. Mtu akiangalia sema da, sasa mimi Simba huyu jamaa. Jamani, bahati mbaya mimi nimeambiwa asubuhi nenda pale kawakilishe. Na mimi sidanganyi, mimi ni mwananchi. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa hii, sasa mnielewe jamani, lakini hii ni nguo tu wala sio.
Ningeambiwa kesho kuna mwanza ningekuja na kanzu yangu na mimi kali hapa. Msichanganye wenyewe. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru sana. Nimalizie tu jambo la uchaguzi. Jambo la uchaguzi kama nilivyosema mwanzo, tujitahidi, tujitahidi jamani. Tarehe 29 iko shwari kabisa, iko salama, asikudanganye mtu. Iko nini? Iko salama. Yaani hata kama ukiona magari ya polisi hapa barabarani, mengine makubwa, mengine hayaeleweki gari iko vipi, jua kwamba ipo kwa ajili ya wewe. Ipo kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo sio ukasema mimi siendi, mimi nitajifungia ndani. Maana kuna watu washaanza kusema atakayethubutu kutoka nje kwa ajili ya kufanya uhalifu hamtamwona hata dakika 5. Ataenda na upepo. Atakayethubutu kutoka nje eti anatoka kwa ajili ya mimi sijui nini maandamano, hakuna kitu kama hicho. Tanzania yetu ni nchi ya amani kabisa na ina viongozi mahiri ambao wanasimamia hilo. Na hata hivyo, hili jambo la tarehe 29 ni la kwako wewe, kwa sababu ni jambo la kikatiba kama alivyotoka kusema mgombea mwenzangu, mgombea wangu pale, alivyotoka kusema wagombea wengine hapa, kuna shehe wangu diwani naye kasema vizuri hapa, ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo wewe nenda, kwa sababu ni haki yako wewe. Usipoenda kupiga kura, fikiria miaka 5 inayokuja, ukamchagua kiongozi ambaye si sahihi, utajutia, utaongea kitu gani? Hautaongea kitu, kwa sababu tayari wewe mwenyewe ulisharudi nyuma. Basi katekeleze wajibu wako, kwa sababu kila mtu anakuwa na wajibu, na wajibu ndio huo. Baada ya kusema hayo, kama kuna ratiba nyingine yoyote basi iweze kuendelea. Mimi nashukuru sana, nimemaliza.